Jina naitwa Sheikh Mustafa Rajab Shabani, Sheikh wa mkoa wa Dodoma. Lakini si hivyo tu, bali ni mwenyekiti wa viongozi wa dini na madhehebu mkoa wa Dodoma katika kamati yetu ya amani ya viongozi wa dini. Ukweli ni kwamba tukio lililotokea la kuuawa mtoto albino ni tukio ambalo lilojaa simanzi kubwa, lililoleta taharuki kubwa kwa jamii, lakini kwa watu wote wenye utu, ubinadamu, ustaarabu. Ni tukio ambalo limechukua peji kubwa sana ya masikitiko na huzuni kwa watu wale wenye kuishi kwa kutambua utu na ustaarabu. Ni tukio ambalo baya, tukio ambalo limelaaniwa na kukemewa na kila binadamu ambaye ana utu lakini ana ubinadamu pia vile vile. Tukio ambalo limekemewa na nyanja tofauti, viongozi wa serikali, wanasiasa, wafanya biashara pia kadhalika, watumishi wa umma, lakini viongozi wa dini. Kama viongozi wa dini tumehuzunishwa sana na tumeguswa sana kwa namna ambapo sasa ile amani nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyopo ni kubwa sana. Hatuna vita. Tuna vita ya kupambana na njaa tu, lakini pia tunashukuru kwa uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kauli mbiu yake kazi iendelee, kazi inaendelea kweli kweli. Na kazi inafanyika na tumeona nchi yetu sasa imefunguka na ameifungua. Nchi yetu imekuwa ni kivutio cha kimataifa. Lakini sasa haya yanayotaka kuendelea au yanayoendelea ya kutoweka amani ndani ya nchi ya baadhi ya watu ambao wana mapungufu ya aina ya maumbile aliyowajalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama albino. Hii ni kadari ya Mungu tu. Sisi sote tunaishi, tunazaa, hatuwezi kujua nani ambaye Mwenyezi Mungu anaweza akamruzuku sasa au baadaye akapata mtoto albino, kwa sababu tuko tunaishi katika maisha ya ndoa. Lakini pia vile vile kama tulivyo sisi kuwa ni marehemu watarajiwa, huwezi ukamcheka mtu aliyokufa ukasema kayataka. Hapana, kifo kila mmoja kitampata kwa namna ya muda au wakati wake utakapofika. Au kama vile ambavyo huwezi kumcheka kilema. Kilema hakujiumba wala hakujitakia. Kuna wengine wanazaliwa vilema original, sio kosa lake, bali ni kadari Mwenyezi Mungu mwenyewe amepanga hivyo. Lakini pia vile vile huwezi kujua kuna wengine wamekuwa vilema kwa ajili ya ajali ya bodaboda, pikipiki, wengine ajali ya gari, wengine kuanguka, wengine kujikwaa tu kidogo. Lakini ni yote ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Katika nguzo za imani sita upande wa dini ya Kiislamu, nguzo ya sita inasema wa antu'mina bil qadari, kuamini kadari ya Mwenyezi Mungu, khairihi wa sharrihi min Allah, kheri zake na shari zake zote zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zote zinatoka kwa Mwenyezi Mungu wa Ta'ala. Hivyo kama mwenyekiti wa viongozi wa dini na madhehebu mkoa wa Dodoma na shekhe wa mkoa wa Dodoma, na lani na nakemea vikali kitendo cha kuuawa albino yule binti Asimu Novatus ambaye amefanyiwa ukatili kwa kweli, jambo ambalo katika sheria ya dini, hata katika vita mnayopigana, katika mapambano, sheria ya dini ya Kiislamu inakataza kwamba endapo atauawa mtu katika vita basi asifanyiwe inaitwa ile muthla, kwa maana tamthili, kwa maana Kila kiungo kikakatwa kivyake. Sheria ya dini imekatazwa. Sasa leo tumeshangazwa kwa kitendo kiovu kibaya cha mtu ambaye Mwenyezi Mungu anasema wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin kutilat. Muda, siku ambayo, kipindi ambacho mtoto atakuja kuulizwa, atoe jibu. Mtoto ataulizwa bi ayi dhanbin kutilat, ni kwa kosa gani, kwa dhambi gani ambayo imepelekea huyu mtoto ameuawa, ataulizwa. Kwa hili ni jambo halifai na ni haramu katika dini na ni dhulma kubwa iliyofanywa kwa kijana huyu aliyeuawa bila hatia maskini, kwa kosa tu la kuwa yeye ameumbwa na Mwenyezi Mungu kama albino. Lakini tufahamu albino ni binadamu, wana haki sawa pamoja na wengine wote. Albino walindwe, albino wasimamiwe, albino wahifadhiwe, albino nao wana haki za msingi kama watu wengine walivyokuwa na haki za msingi. Kitendo cha kuuawa albino huko nyuma kweli tunakiri yalikuwepo, lakini baadaye ilifika mahala jamii, dola ikawa imejisahau kwamba haya mambo tena hayana, na wenyewe wakajipa uhuru mzuri. Lakini tumeshangazwa juzi tu mara kuibuka jambo ambalo nafsi za kila binadamu zimeingia taharuki na mshtuko mkubwa. Lakini pia vile vile kilichotushangaza zaidi kuingizwa na kuingia kwenye hatia ya kuhusishwa baba pia mzazi, kiongozi mmoja wa dini, baba paroko. Hili ndio limetushangaza zaidi. Sisi tunafahamu kwamba mzazi ndio ana haki na jukumu la kumlea mwanake na kumlinda na kumhifadhi na kumsimamia na kumtekelezea haja zake. Lakini sisi kama viongozi wa dini ndio tuna haki ya kuwa sisi ni walezi nambari moja, walezi wa kiroho. Tuhakikishe tunaijenga jamii kimaadili, tuzuie mmomonyoko wa maadili, tuzuie ukatili, unyanyasaji na kila aina ya dhambi ambayo itakwenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia vile vile tunakemea wale ndugu zetu wenye imani potofu. Imani potofu ni imani za kishirikina. Za kishirikina kwa maana wewe unaacha kutumia title deed aliyokupa Mwenyezi Mungu, utu wako, nguvu zako, kutafuta riziki iliyokuwa ya halali, unadili na madili ambayo ni haramu. Ukaleta imani potofu kwa kwamba ukipata kiungo eti cha albino wewe utakuwa tajiri sana. Utajiri hauji isipokuwa kwa kufanya kazi. Kwa hiyo tunakemea sana wale watu wenye imani potofu za kwamba wanaaminishwa kwamba watakapopata pengine viungo vya albino au sijui mtu mwenye jicho moja au sijui mtu mwenye kipara. Kuna mambo ya kipuzi puzi ambayo hayana mantiki wala hayana logic wala haingii akilini. Kwa kiukweli tukio la kuuawa huyu mtoto Asimwe Novatus ni jambo ambalo limeisikitisha sana jamii, lakini limeleta sana taharuki kubwa kwa nchi yetu, lakini kwa serikali yetu na hata kwa viongozi sisi wa dini katika nchi hii. Lakini imeleta mshtuko mkubwa kwa wale albino wenzie. Sasa wanakuwa ni watu wanaishi na hofu kubwa. Mtu pengine alikuwa anashughulika kwa ajili ya kupata kipato, biashara, mahitaji mbalimbali huku na kule. Sasa inabidi wawe ni watu wenye huzuni na waoga. Sasa ikifika mahala kwamba anatuhumiwa baba, hawa nao watawatazama vipi wazazi wao? Kwa hiyo ndani kumekuwa kukaliki, wala nje hakutokeki. Kwa hiyo tuwape nguvu ndugu zetu wenye ualbino kwamba samaki, wanasema samaki mmoja akioza wote, lakini wawe na imani, waendelee na shughuli zao vizuri.
Na sisi kama viongozi wa dini tunaendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwatazama kwa jicho la huruma. Ikiwa kama huruma kwa binadamu itakuwa imetoweka, basi kwa Mungu bado ipo. Lakini naamini serikali ipo inawalinda na inawaona na inawapenda. Kwa hivyo naamini inshallah kwa namna serikali inavyolishughulikia tukio, ikiwa ni mwenye kudhulumu au mwenye kudhulumiwa. Maswahaba wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadha madhlumu, huyu mwenye kudhulumiwa ana haki ya kunusuriwa, fama balu dhalimi, haya huyu naye mwenye kudhulumu twamnusuru vipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa jibu kwa kusema, tamnauhu ani dhulmi, mnamzuia, unamzuia asiweze kudhulumu. Kumwambia dhulma ni jambo baya, dhulma haitakiwi, dhulma ni visa vya siku ya Kiyama, mambo yako yatakuwa meusi kwa ajili ya dhulma. Dhulma, kuitoa roho ya binadamu mwenzio ni dhulma, kumdhulumu binadamu mwenzio haki yake ni dhulma, kuharibu nafasi au cheo cha binadamu mwenzio ni dhulma, kumwaga damu kwa kila aina ya kumwaga damu, hilo pia linaingia katika dhulma. Kwa hiyo malipo yake mbele ya Mungu itakuwa wewe mambo yako meusi siku ya masiku, siku ambayo Mwenyezi Mungu atatuambia kila mmoja, ikra kitabaka kafa binafsika lyauma alika hasiba, soma kitabu cha mema yako au madhambi yako, ya kutosha leo wewe kuwa ni mwenye kuhesabiwa kwa haya au kwa hili ulilolifanya, kwa sababu hukutenda matendo yaliyokuwa mema. Na Mwenyezi Mungu anasema man amila salihan fali nafsihi, mwenye kutenda wema huyo kajifanyia mwenyewe. Wa man asaa, na mwenye kutenda ubaya wa kudhulumu, kumwaga damu, kuua, kuiba, huyo imekula kwake, kwa maana huyo atalipwa madhambi makubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu mwenyewe anatuambia katika Hadithul Qudsi kwamba ya ibadi, eni ninyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimeharamisha dhulma kupitia nafsi yangu mwenyewe. Waja'altuhu muharrama, na nimeifanya dhulma kuwa ni kitu kilichoharamishwa. Fala tadhalamu, basi na nyinyi msidhulumiane. Ikiwa mimi nimefanya dhulma kuwa ni haram, na nyinyi haifai kudhulumiana. Dhulma ni kumdhulumu mtu, kuchukua kisichokuwa chako, lakini dhulma pia vile vile kumshutumu mtu kwa jambo ambalo hana. Dhulma pia vile vile kumwaga damu ya mtu astahiki, mtu ambaye hastahiki kumwaga damu yake.